Nitumia message ananiuliza, "Honorable, niko en direct, eske ulifasiria batu ya Uvira mzuri juu ya projet yenye nitafanya Sange?" Aime Boji anasema anapenda batoto ya Uvira, anapenda raia ya Uvira, analia pamoja na raia ya Uvira kufuatana na magumu yenye ilitupita iko juu ya kutuomboleza, iko nakuya hapa Uvira. Me anasema juu ya kutuomboleza atajenga centre kubwa pale Sange ya apprentissage des métiers ya kufundisha bamama babiana makazi, ikuwe ya kushona, ikuwe ya nini, ya kutengeneza kama ba charpentier, sijui ba menuisier, ile makazi watakuwa même football, kutakuwa stade ya kufundisha babiana football. Ni projet moya ambitieux, projet moya ya murefu sana. Batu batakuwa banatoka huku banaenda kufanya maformation pale na banawapatia mamashini, banakuya kuanza maisha. Ni mubaya ile bandugu? Kama tunapenda tumupigie Président Boji mikono. Nikiwaza iko na bafata, anaona kama Uvira inamupenda. Information ingine ni kusema kupitia huyu baba Aime Boji Sangara kuko programme ya kuleta centre ya capture juu ya mapermis de conduire iko nakuya hapa. Hakuna vya kwenda aseme Kinshasa uende utafute permis de conduire. Président wa Assemblée nationale aliomba président Jean-Pierre Bemba, kwa sababu yeye ndio ministre wa transport leo, akamwambia pour le Sud-Kivu ile centre inapashwa kuwa Uvira. Nikiwaza nikishaenda Kinshasa nitamuona président juu ya kusema aite mwenzake alete programme juu kila kitu matériel ilishakuwa. Hii permis de conduire ya sasa haiko sa ile ya zamani, aseme "Honorable Misare, utuletera ma permis yo mundu." Hapana. Ni kwendo na ikala ku mashini wanakwambia uanze kutembeza motoka. Kama unashindwa na unarudia kunyumba na uko na franga bila permis. Hapana, zile permis za zamani mtu haonaki hata kuona, lakini permis natoka Kinshasa. Nilikuwa naambia sisi inafanyishaka hapa nani Burundi pour nani centre ya capture juu ya passeport, nous allons travailler na ndugu hapa, tutafanya nguvu tumuone président wa Assemblée nationale vile vile, bafanye vya mbio mbio, parce que nilitumika na DP wa DG alitupatia maréseau yenye natuma ile kavuyo, mais tunakamata engagement na mwenzetu ya kusema tufanye plaidoyer pour que ile centre ikuye hapa, mais biko na pana document yenye iko na valeur ya passeport banaita tenant-lieu sijui nini ya une année, hein? Tenant-lieu de passeport, hein? Ndio vile ya une année, c'est pour je crois 50 dollars, si j'ai 50 dollars, haziko za mingi bandugu, juu ya passeport une année uko na zunguluka kwenye unapenda. Et donc tuta
Simama hapa, nawaza niko na wengine viongozi wakubwa wako hapa nyuma yangu na wengine wanakaa huku mbalimbali. Tutajibu kwa maswali ambayo honorable ametuswali. Kabla hatujajibu, tutoe shukrani zetu za dhati kwa rais wetu Félix Tshilombo kama vile garant de la nation ambaye alitukubalia leo sisi wazalendo tuko imara, tuko ngangari ndani ya barabara. Mumpigie kwanza mikono. Asante sana. Na vile vile sisi kama vile wazalendo Huwa tunamconsidérer yeye kama vile ndo mzalendo numéro 1 wa hii nchi yetu ya Kongo. Mumpigie tena mikono Felix. Asante sana. Tutaenda kuambia ya kwamba mtatuhurumia sana sisi wazalendo. Yule ambaye anaweza kugairi kazi ambayo tumeishaifanya, yule ambaye anaweza kutusema vibaya, huyo mtu akamatwe na atupwe ndani ya maji, kwa sababu tuna vijana ambao walikatika miguu, tuna vijana ambao walipasuka vichwa, tuna vijana ambao wana majeraha makubwa sana, na wengine walikufa na wengine tulizika kwa ajili ya kutetea hii nchi yetu, huu udongo wetu wa Kongo. Lakini wewe unasimama unaanza kutusema vibaya na hauyaenda ku champ de bataille hata siku moja.
Jeshi la akiba, réserve armée ya défense RAD, reconnue par la communauté internationale. Ni kusema tunamusapoti kama vile muzalendo nambari moja, na tunaappuyer kusoutenir tena référendum na ile kubadilisha katiba. Tulilalamika, tulisema udongo wetu hatuweze kuigérer na ba étrangers, bageni benye biko bakongomani.